Watu wangu hapa nimeweza kupata information kuwa Sky Victor Kanyari ameweza kugonjeka ugonjwa mbaya sana wa blood bacteria. Saa hii venye tunaongea kako ICU ambapo kanapata infusion kaweze kutengenezwa. Imagine huyu mtoto saa hii ako kwa drip saa hii. Imagine how bad is the situation is. Hii inatokana na bacterial infection na bado hatujamalizana na the Betty Bayo episode ambapo kesi yao inamaliziwa pale kwa koti. So mwaka ikikuja kuanza, niliwaambia nitakuwa nikiwapea update za the Betty Bayo's family, na nimeweza kufanya my own research, nikaweza kupata kuwa all the properties zote zenye zilikuwa ni za Betty, nyumba, gari na shamba, zote zishakuwa officially transferred kwa account ya Tash Gitau. Sasa watu wangu wa power, this is not the first time it is happening. Another thing, Tash Gitau ameweza kuinvest kwa maroli hapa Kenya. Si niliwaambia kazi yake alikuanga driver pale UK, but watu wanasemanga ni US. Sasa si mali ishagawanwa and the people who are trying so hard kufanya mali ya Betty Bayo isiende kwa the outsiders, hao walikuwa mabrothers wa Betty Bayo. Walijaribu sana kuzuia hii mali isiende kwa Tash, iende kwa watoto, na hasa walikuwa wanataka ipatiwe shosho, ili at the end of the day shosho akikuja kufariki na hao maanko na masista wajisaidie na hiyo mali, na labda hawangepatia watoto. Now swali yangu ni je, hawa watoto itakuwaje wakifika umri wa kurithi? Sasa Sky Victor akifikisha 18 years kutaenda aje? Atapatiwa hii mali ama hatapatiwa? Another thing, hii lazima nao niongeze hapa. Pastor Kanyari aka wa Kanyari, kuna ile episode ambapo aliweza kusema atanunulia hii familia shamba bigi, nyumba tamu pale Runda, sijui nyumba ambayo iko na swimming pool na iko na kila kitu. Alisema mambo mengi, but later we came to know that hizo zilikuwa kakara. Hakuna nyumba ambayo Kanyari alikuwa ananunua, zilikuwa vipindi. Hey, vipindi. I tell you my guys, sijui kama umeona hii. Let me show you something here. Kanyari anaweza kuja hapa kwa TV ama aende place yoyote aseme chochote for the sake of himself because the guy is so selfish. Ushawahi pata wale wasee wako so selfish ni aje to an extent anaweza uza watoto wake ili apate fame na pesa. Huyo ni Kanyari, jamaa wa madrama. Alipeleka Tash kwa koti siku mbili akachoka, because unajua na yeye Tash ako na wasee wenye wamemuback kaa kina Betty ambaye ni women rep wa Murang'a. Sasa hao wakiwa nyuma yake, si unaona anaenda kifua wazi, hata hatishiki place yoyote. Hiyo kesi ikakandamizwa. Kulikuwa kumesemekana watachimbua kaburi la Betty Bayo ili waweze kufanya postmortem, waweze kuona ni nini hasa kiliua Betty Bayo, but waliketi chini na hiyo story ikakuja ikaisha. Wenye walikuwa wanasema oh, aligongwa na chupa, either aligongwa na chupa, either kuna kitu mbaya iliweza kumhappenia. We will never know. We will never know because DCI hawakufanya uchunguzi wao, na because hii ilikuwa kesi ya celebrity, walisema wacha ikae kando, hii si story ya kushinda tukishindanilia. Watu wakakula pesa ya matanga because matanga kulichangwa pesa nyingi. Hizo ndizo pesa ambazo wamejifaidi nazo, wanakula nazo raha, ndizo wanatumia kufront nazo huku online, na maisha bado inaendelea. Now, of late, Kanyari amekuwa akicause a lot of dramas akisema Nilinunua ile nyumba. Okay, kuna nyumba ambayo alionyesha kwa kanisa yake. Sijui kama nyinyi mliona that house ambayo alikuwa na claim ati atainunua for 100 million. Hiyo nyumba hata haiko Runda. Hiyo nyumba iko Bustani Village kwenye akina Size 8 wanakaanga. If you know, you know. Mahali akina Size 8 wanakaanga, huko ndiko hiyo nyumba iko. So chenye ilikuwa na Kanyari ni kiherehere tupu. Hakuwa na kitu ingine ya maana anafanya, ni kiherehere left, right and center. But you know what guys, I love honesty. Kanyari, wacha kudanganya watu. Uliachanisha watoto wako of late, wakati ulikuja ukagundua ni kama hawanimeki sense. Saa hii una prioritize Marion Naipei, ule demu wa kunyonga, ule demu wa kurusha vibuyu na machupa ndani ya sehemu zake za kwake, yaani anazitia, anasema sasa ni kujidinya. Kuna mtu ameniambia inaitwa self service. Hey, mko na majina ingine kali kali, all of a sudden ishakuwa self service. But Sky Victor Kanyari ni kagonjwa, ugonjwa ambaye inajulikana kama blood bacteria infection, na anawaomba nyinyi wa Kenya muweze kumweka kwa maombi. It is quite a humiliating story, na ukumbuke washafunga shule saa hizi wako ile inaitangwaje April holiday, na unajua Tasha alikuwa amewaambia each and every particular holiday watakuwa akienda nje ya nchi. Last holiday ile ya December hapo, si walikuanga United Kingdom pale Uingereza, ambapo walikuwa wameitiwa time ya kujienjoy na kujivinjari. This time round nasikia wanapelekwa America, USA. Wacha tugoje tuone kama venye Tasha aliweza kusema itakuja kufanyika. My guys, it has been it. Hakuna complaint nyingine nimepata, but ni tu kuwahakikishia mali yote ya Betty Bayo ishakuwa officially transferred to Tash Muthoni Gitau. Jamaa anaitwa Muthoni. Mimi sijasema hiyo ni mbaya, but surely of all the names akaenda akatafutiwa akasema huyu anafaa aitwe Tash Muthoni Gitau. Anyway, jina ni jina tu na hakuna jina ambalo haliwezi kuza mtoto. Otherwise hapa inaenda kuchemka chemka. You know what guys, kuna a very secretive video nilikuwa nimewaekea for quite a while. Sasa nataka mniambie if this is the time to release it, but nitairelease pale Telegram. Kuna watu wameishi kuitisha video za Hannah Benta. Kama wewe hujaona video za Hannah Benta hadi saa hii, wachana nazo. Ati yeye nataka kuziona tena, wachana nazo. Kuna watu wanaitisha video za Murashia na wale madem, wachana nazo, huku ziwatch ile time nilikuwa nataka uziwatch. Na kama unataka any information, na kuanga na Telegram channel, hapo ndipo information yote inatembeanga. Otherwise, ladies and gentlemen, this is the newest episode in town. Jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. Kuwa na wakati mwema because hapa inaenda kuwa mbaya of late.